Makofi makubwa. Hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe, ametenda mema. Piga makofi makubwa. Haya, ruka kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Bwana. Haya, ruka kwa Yesu, nataka nione ukiruka. Haya, kuna watu wanatembea. Haya, twende twende vijana. Mkorokoro hoye! Mkorokoro hoye! Aya, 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 aya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Bwana. Sema amina kubwa. Sasa Biblia inasema palikuwepo baba mmoja. Yule baba alibahatika kuwa na watoto wawili. Lakini Biblia inasema wale watoto walipoendelea kukua, wale watoto wakaendelea kuwa na akili, walipofikisha umri wa kujitambua, wakasema ya kwamba baba, tunaomba tupe sehemu yetu inayotuangukia. Sema amina kubwa. Biblia inasema yule baba akachukua sehemu akawapatia, akawapa sehemu zao. Endelea kusoma.
Hata baada ya siku nyingi,
Lakini Biblia inasema baada si siku nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
Biblia inasema kati ya watoto wawili palionekana mtu mmoja mwenye akili. Sema mwenye akili. Sema mwenye akili. Pakaonekana mtu mmoja mwenye akili. Biblia inasema mtu mkubwa ndiye aliyekuwa na akili, lakini Biblia inasema yule mdogo, yule mdogo, yule mdogo, sema amina, yule mdogo, bila kusoma.
akakusanya vyote,
Biblia inasema akakusanya vyote.
akasafiri kwenda nchi ya
Biblia inasema alipouza vitu vyote akakusanya, akasafiri, akaenda katika nchi ya mbali. Alipomaliza kuuza vyote akaenda katika nchi ya mbali. Lakini Biblia inasema huyu ni mtoto mpotevu, amepotea njia, amepotea mwelekeo, amepoteza kabisa, anahitaji msaada. Mtoto mdogo akapotea. Nataka nikwambie, waliopotea kabla hatujazaliwa, hata leo tuna wengine wamepotea, wanahitaji kurudishwa tena, wanahitaji injili ya uhai. Nataka nikutangazie jioni ya leo, uliyepotea Yesu anakuita jioni ya leo. Uliyepotea Yesu anakuita jioni ya leo. Unajua ulikopotelea, unajua ulikopotelea. Hata nisipokuambia, nikipata neema nitakwambia kuna mahali ulikopotelea, lazima urudi kwa Bwana. Ndio utaisikia injili hii, utaona ni kawaida, lakini wakati ukifika utajuta mpendwa, utaelewa mpendwa, katika yale tunayoongea umepotelea wapi? Yule mdogo akauza vyote akaenda katika nchi ya mbali. Biblia inasema alienda mbali. Inawezekana na wewe uko mbali, inawezekana uko hapa lakini uko Nairobi, inawezekana uko hapa lakini uko Sumbawanga, inawezekana uko hapa lakini uko Kigoma. Nataka nikwambie toka Kigoma, nataka nikwambie toka Sumbawanga. Inawezekana uko mara hapa lakini uko Sumbawanga. Sasa nakuita utoke kwa jina la Yesu Kristo. Baza mtayi wa otoli Kigoma ngoli Sumbawanga otoli nkaishi. Ngoja niwaambie, kuna watu tumeishi nao lakini tunaishi na msukule, lakini wanakataa. Sema amina kubwa. Lakini wako watu ambao wameishi msukule na bado tunao hapa. Sema amina kubwa. Inawezekana uko hapa lakini uko katika nchi ya mbali, hujitambui na wala hujielewi. Unajiona uko sawa lakini hauko sawa. Lakini Biblia inasema mtoto mpotevu akaenda katika nchi ya wapi? Akaenda katika nchi ya mbali. Usikubali kwenda katika nchi ya mbali. Inawezekana ukapelekwa pasipo kujua wewe na kutoka katika nchi ya mbali, urudi kwa Bwana majeshi haya. Sema amen. Aendelea kusoma.
Akatapanya mali zake
Biblia inasema akatapakanya.
Mali zake zote huko kwa maisha ya uasherati.
Ndio.
Basi Biblia inasema alitumia mali zake kwa njia ya uasherati. Uasherati mnajua? Mnaelewa maana ya uasherati? Akatumia mali zake zote zile, na zenyewe zilikuwa sio za kwake, bali zilikuwa ni za baba yake, kwa sababu baba ndiye aliyempatia. Biblia inasema aliuza vya baba, alipomaliza kuviuza akaenda katika nchi ya mbali, akaenda akatumia mali zote kwa njia ya uasherati. Makofi kwa Bwana. Haya ni maisha mabaya na ni maisha magumu. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Biblia inasema ni mtoto mpotevu, akapotea, akaenda, akaondoka katika nchi ya mbali, akaenda kule akatumia mali zote kwa njia ya uasherati. Sema amina kubwa. Kwa njia ya uasherati. Sasa nataka nikwambie, inawezekana na wewe uko hapa, lakini uko katika nchi ya mbali, katika ile nchi ya mtoto mpotevu. Inawezekana na wewe uko huko, inawezekana umepotea, inawezekana maisha yako ni maisha ya gesi, unaishi kwenye gesi, unaishi Bwikizo, unaishi Nyakaida, unaishi Murushaka, unaishi popote. Hebu toka kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu toka kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho zitakuwa nyakati mbaya kuliko maelezo. Huko sehemu ya mbali lazima utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jamaa yuko katika sehemu ya mbali aliyemuhusiana. Sema amina kubwa. Yuko katika nchi ya mbali, unamtazama yuko katika nchi ya mbali. Wengine inawezekana tunao hapa, lakini tuna fotokopi zao. Ukija kufanya research mara hapa, utakuta wengine wako kwenye anga, utakuta wengine wametaga radi zao, utakuta wengine wako wanasema mahubiri yaishe, utakuta wengine wako wanaroga. Inawezekana noto kinyonyi bone notu. Sasa nataka nikwambie, umepotelea sehemu ya mbali, unahitaji kurudi kwa Bwana. Umepotea kabisa. Hiyo sehemu uliyopo wala sio sehemu yako. Unaiona ni salama, unaiona ni furaha, unaiona ni kicheko, unaona unapata faida, lakini kumbe mbele yako kuna jehanamu imekungojea, lakini kumbe mbele yako kuna hatari si ya kawaida. Umepotea, rudi kwa Bwana. Umepotea, rudi kwa Yesu. Washa makofi yako kwa Bwana. Umepotea, rudi kwa Yesu. Unaweza ukajiona kila sana sekunde kabukuchano mpundu z'abantu, kabukuchano mu mbuzi z'abantu, nobona notere faida, nobona notere faida, nobona notere faida, ete z'abantu nofunya, nobona notere faida, nobona notere faida, kumbe oli are noyenda kurugayo orugeyo mu ibara ya Yesu. Unatakiwa kutoka. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie jinsi ulivyo sehemu ya mbali, uko kwenye nchi ya mbali. Hebu pima mawazo yako, angalia mawazo yako. Unawaza nini hapa? Unafikiria nini hapa? Hicho unachokifikiria ndicho kinachokufanya uko mbali. Makofi kwa Bwana. Lekanga mboru nyambo tuli bunyambo. Kola yenda kumanya uko oli yale, opima mawazo gawe ati cyo uri kufikiria. Yaani ufikiri kile unachokifikiria. Unafikiria jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria jambo gani? Ndilo linalokuthibitishia kwamba uko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kuokoka, na nataka nikwambie wako watu walio mbali, lakini wamepelekwa na watu wasiojulikana. Watu wamekupeleka, lakini unaambiwa kuokoka, unakataa. Unasema mimi sio, sijui sio mwizi, unasema mimi sio mchawi. Watu wanajua eti kuokoka ni mpaka uwe mchawi. Nataka nikwambie, wokovu sio wachawi tu, wokovu ni wa wanadamu wote walio hapa. Utasekerere kibirankia otiba igoro norara nkaiwe. Mbwenu kambagambire imwe Banyaruganda, hakaba hariho akagunju kamwe baketa akacukura, karinya akacukura konene karara umwina. Mbwenu kambagambire ikiro kimo keija kagenda kucara, kakagenzire kucara akacukura, kebwe kusiga kasangira umwina gwako yanenju ya konene. Kwayo orukagenzire kacara, bakahereza soda, bakahereza obugari, bakahereza pilau, bakahereza buli kintu. Bitu enjura nikwo erimo nehiika, enjura nikwo erimo nehiika, enjura nikwo erimo nehiika. Nagamba ntakaki akacukura kagendera kushemererwa, kyonka enjura nikwo erimo nehiika, enjura.
Iraeru katanganwa enkuba, enkuba egamba eti enjura eja kugwa, akacukura kagamba tinakusiga mucere ogu, lazima mbanze ngushughulikia kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Akacukura kashuba omunju, kabanza kurya omucere, kabanza kurya epirao, kyonka enkuba niko pa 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 pa, enjura eta pa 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 pa, orutonyerera rubanza kutonya, karwabandise kutonya, akacukura kyonka kagira kati kyonka nanga ngende ogundi mutima kati kamanze ndye emisikake egi. Kaikaraho enjura ekomororwa, enjura egwa, oruyagwire enjura, kumbe enjura kiyagwire ereeta omutunga, kayaresire omutunga gwamwina guziba, gwamwina guziba. Enjura kiyamazire kuca, akacukura karire epirau, akacukura karire ebonda, akacukura karire ebicoori bikwoca, akacukura karire amandazi, akacukura karire omuceere. Kakwata omuhanda kati nataha, kati nomanya omugenyi ayebinga tayebinga, obyabire bitakawire okobire otakebingire. Pigire Yesu makofi na vigeregere. Ngoja nikwambie Mtanzania, akacukura bakaraga, akacukura kagenda, kagagenzire, kagenda nkairuka, kakagobira mwina gwako, kasanga omwina gwona gwijwire amaizi. Akacukura kagamba kati mawe, kati kyonka kireki nindarahi, kati kyonka kireki nindarahi, kati kireki nindarahi. Kakabona eshida, akacukura kakabona eshida, kabona eshida. Benye nkugambire munyaruganda, iwe nobona omukazi murungi ayenyosize ishoke, nobona ngu ni sweet my sweet my yani, nogira ngu ndarokoka ijweri, nogira ngu ndarokoka bukeire, nogira ngu tinkurokoka mbwenu, okukwikarayo kwawe noja ushana kacukura. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Omuntu nagamba ngu kireki kanti kurokoka, ngu kurokoka ijweri, ngukamanze ngende yokake, ngukasube yokake, ndarokoka omwaka ogukwija, ndaroka sikukuu, ndarokoka mwaka mpya. Inyenda nkugambire, subiri subiri, akacukura kakabona eshida, akacukura kabona eshida, akacukura mpaka nakanyaka tigakoma gamaizi mu mwina. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikwambie, wokovu ni wa sasa. Amua kuokoka. Kuna tabia moja inasomeka kwa Watanzania, ngunye n'obuntarokokire ngunishaga barokokire. Ebyo tibiriyo, ebyo noyeriwaza busha. Etebo negambeti buli muntu ayekorera omusaraba gwa wenene aondereta Yesu. Buli muntu ayekorera omusaraba gwe aondereta Yesu. Ebyo tubigambira omunsi ngu nubuntarokokire ngunishaga barokokire, twine kyokubashagaho. Yesu kyakwetaaga n'okurokoka. Haleluya! Yesu anachokitaka ni wokovu, sio maneno maneno, propaganda kwamba na ambao wameokoka eti mimi na wazidi. Si ndivyo wanavyosema? Nguni butarokokire ngunankani musaga, nguni butarokokire ngunankani musaga. Yesu nayenda orokoka oburokoko bwawe. Katonda nayenda oyekorera omusaraba gwawe. Siku za mwisho hutaweza kusema wala hutaweza kujitetea. Ukimuona mwenzako anakwenda kinyume, wewe beba msalaba wako, nenda mpaka Goligota. Beba msalaba wako. Mfalme atembee juu ya maisha yako na yaponye maisha yako. Mapepo yanayosumbua maisha yako yakuachie kuanzia leo, yaachilie maisha yako, yakimbie kuanzia leo. Aliyeroga maisha yako yaachilie kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za majini, roho za uchawi, aliyekuroga achilie maisha yako, achilie wale maisha yako, akuachie kwa jina la Yesu, akuachie kuanzia leo, akuachie kuanzia leo, akuachie kuanzia leo. Roho za mapepo, roho za uchawi, wewe mtoto aliyekuroga leo, nasema mapepo ya kutoke, ya kuachie. Msaidie, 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 msaidie huyo, msaidie huyo hapo, msaidie huyo hapo, kwa jina la Yesu. Mdake, mdake hapo, kwa jina la Yesu. Watumishi wa Bwana mko wapi? Ndio tusaidiane hapa katika jina la Yesu. Mapepo yapige kelele, mapepo yapige kelele, yaachilie, yaachilie, yaachilie. Mashemasi mko wapi? Nisaidie, omba na huyo hapo katika jina la Yesu. Inatangaza uhai, inatangaza operation, mapepo yapigwe, wachawi wapigwe, Ipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya maisha yako ikuachie, nasema go, nasema go out, nasema go out, nasema go out, nasema go out. Kuanzia sasa aliyeroga maisha yako anze kuyaachia, anze kuachia, anze kuachia, anze kuachia, anze kuachia, anze kuachia. Roho za mapepo ziachilie maisha yako, ziachilie maisha yako. Aliyekuroga jioni ya leo inamwashia moto, inamwashia moto, inamwashia moto, inamwashia moto. Mapepo ya waachie leo, mapepo ya waachie leo, mizimu waachie leo. Roho za kuzimu zianze kukimbia, zianze kukimbia, zianze kukimbia, zianze kukimbia, zianze kukimbia. Roho za baba baba, katika jina la Yesu. Ewe roho wa giza, inakuapisha sasa, inakuapisha leo, inakuapisha leo, inaapisha kazi yako. Nasema kwa neno la Bwana, ewe roho wa giza, hebu achilia binti huyu hapa, hebu achilia binti huyu, hebu achilia maisha yake. Ewe pepo, ondoka, achilia maisha yake, ondoka, achilia maisha yake. Kila roho inayotawala dhidi ya maisha yako inaiapisha jioni ya leo, inaapisha mapepo, inaapisha wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipo, haya moto uanze kuwaka, haya moto uanze kuwaka, haya moto uanze kuwaka. Ewe roho, achia, nasema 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 go katika jina la Yesu. Achia kazi yake, achia familia yake, achilia kazi yake. Achia, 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 achia. Inatangaza uzima, inatangaza uzima, inatangaza uzima, inatangaza uzima, inatangaza uzima, inatangaza uzima. Kila roho inayotawala dhidi ya maisha yako inaiapisha jioni ya leo. Ondoka katika jina la Yesu. Achilia, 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 achilia. Mwachilie mwanamke huyo, mwachilie mwanamke huyo, mwachilie mwanamke huyo, mwachilie mwanamke huyo, mwachilie mwanamke huyo. Ewe roho, ondoka, achilia maisha yake, ondoka, achilia maisha yake, ondoka, mwachie, achia binti huyu, achia binti huyu katika jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ewe roho, inakuapisha sasa, inakuapisha leo, inakuapisha leo, inakuapisha leo, inakuapisha leo, inakuapisha leo. Ewe roho wa giza, ondoka, achilia maisha yake. Inatangaza moto, inatangaza moto, inatangaza moto, inatangaza moto. Roho za mapepo ziachilie maisha yako. Ondoka, achilia, ondoka, achilia. Uliyetekwa kwa leo, achilia maisha ya binti huyo, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Nasema kwa neno la Bwana, nasema kwa neno la Bwana, roho za mapepo zikuachie leo, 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 zikuachie leo. Aliyekuroga mama, achilie maisha yako, achilie maisha yako, achilie maisha yako. Ninatangaza hata jioni ya leo, roho zilizo juu yako ninaziapisha leo, ziachilie maisha yako, ziachilie maisha yako. Hapo chini ya ardhi naibadilisha kwa moto kuanzia sasa. Ondoka, achilia, mwachilie mwanamke huyo, mwachilie, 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 mwachilie. Huyu mama kuanzia sasa aliyejua maisha yako inamwapisha jioni ya leo, aliyeteka maisha yako namwapisha jioni ya leo, aliyeteka fikira zako namwapisha jioni ya leo. Inatangaza hali ya hewa, natangaza kuwa shwari, natangaza kuwa shwari, natangaza kuwa shwari. Mapepo yote yaanze kukimbia, yaanze kuachilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho uliye juu yake inakukimbiza kwa kilomita zisizohesabika. Ondoka, achilia katika jina la Yesu. Ewe roho za mapepo, ewe roho za uchawi, ondoka, achilia, achia, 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 achia leo, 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 achia leo. Sema moto, sema moto, endelea, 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 endelea kutamka moto. Kuna roho zinatembea, natangaza sasa, natangaza sasa, endelea kutamka moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Roho za kuzimu ziachilie maisha yako, ziachilie maisha yako, ziachilie maisha yako. Ewe roho wa giza, Kuanzia sasa mapepo yawaachie watu, mizimu iwaachie watu, mizimu iwaachie watu. Naomba utulie hapo hapo ulipo. Natamka kwa neno la Bwana, kila yoyote aliyetekwa, kila yeyote aliyetekwa uachiliwe leo. Kila yeyote aliyekamatwa aachiliwe leo. Ninaachia upako wa moto, na yeyote aliyeteka nyota yako kuanzia sasa, inua mkono wako na kwenda kurejesha nyota yako kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaita nyota yangu. Kila yeyote aliyeiteka, kila yeyote aliyeikamata, sema naiita mahali popote ilipo. Sema kama nyota yangu imechukuliwa, kuanzia sasa lazima ionekane, lazima ionekane. Sema njoo, sema njoo, sema na kunyang'anya, sema na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Aliyeteka nyota kuanzia leo, sema na kunyang'anya kuanzia sasa, mahali popote ilipo, sema naita, sema naita, sema njoo, sema njoo, sema sura yangu mahali popote ilikopelekwa, sema naita sura yangu, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema ewe mchawi, mahali popote ulipo, radi ya moto, sema itoke kwako, uliye kwenye malango yangu, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema ewe uliyeteka ndoa yangu, sema iachie leo, sema iachie leo, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema ewe pepo uliyeteka watoto wangu, sema waachie, sema waachie, sema shetani, chochote ulichokiteka sema kikurudie, sema chochote ulichokisudia juu ya maisha yangu, sema kiwarudie watoto wako. Sema ulichokitamka kilicho kibaya juu ya watoto wangu, sema kiwapate watoto wako, sema kiwapate watoto wako. Sema magonjwa mliyoyatabiri, sema yawarudie, yawapate nie. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Sema familia yangu uliyoichukua msukule, sema naitoa, sema naitoa, sema toka, sema toka, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema wabaya, sema ubaya wao ukawapate wao, ukawapate wao. Sema e Bwana, wanaofiringisha mawe ili yanipige, sema yawapige watoto wao, sema yawapige watoto wao, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema Bwana Yesu aliyenitamkia kifo, sema afe yeye, sema na watoto wake, sema majeneza yaliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, sema wao waingie, wao waingie, wao waingie, wao. Sema nafuta hayo madhabahu yao, uchawi wao, sema nauvunja, sema narejesha amani yangu jioni ya leo, amani jioni ya leo. Naomba utulie dakika mbili. Chochote kinachofanyika dhidi ya maisha yako kuanzia sasa na kigeuzia kwa wale waliokitengeneza, mapepo waliyetengeneza kwa ajili ya maisha yako, kuanzia sasa jioni ya leo ninayageuza tena na warudishie mapepo yao, yawarudie wao, yawapate wao na watoto wao. Na kama uko hapa umevamiwa na mapepo leo, kuanzia sasa yaanze kukutoka, yakawapate wao, yaanze kupiga kelele,